Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo tuna mada nzuri kwa jina la Yesu. Leo tunaenda kuangalia ndoto tano waliokuloga uchawi umewarudia. Ndoto tano ukiziona hizi, jua wale waliokuendea kwa waganga, yale yote walioyafanya yamewarudia. Nataka tusome kitabu kimoja cha Hesabu 23:23, anakwambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini Zaburi 118:17 inasema hivi kwamba sitokufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, anakwambia hivi kwamba Mungu hunena na sisi mara ya kwanza, ya pili, japokuwa watu hawajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi uwajiapo watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yao na kutia muhuri mafundisho yao. Sasa nataka nikufundishe ndoto tano hizi, ukiziona jua wote waliofanya uchawi kwenye maisha yako uchawi umewarudia. Cha kwanza, unaota unamuua mchawi aliokuja kukuwangia au aliyokuja kukuloga. Je, ulishawahi kuona ndotoni unamuua mchawi? Je, ulishawahi kuona mtu aliyevamia kutaka kukuloga anapata majanga, unamuua ndotoni? Jua hapo Mungu amekuwezesha kwenye ulimwengu wa roho kuweza kukatilia kila roho za giza, kwa sababu mchawi kwenye ulimwengu wa roho ni ishara ya majanga, mateso, maumivu, vikwazo. Kama tunavyojua kwenye kitabu cha Yohana 10:10 kwamba shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini kukuvamia ina maana ni ishara ya kutaka kuleta majanga, mateso, maumivu, magonjwa. Kwa kuona unamuua ina maana ni ishara ya kujitetea, malaika wa Bwana kukusaidia, Roho Mtakatifu kusaidia, na ili uweze kujikinga na chochote kibaya. Lakini ndoto ya pili, unapoota mganga amekufa. Mganga ni agent wa shetani. Mganga ni mtu ambaye ametumwa na shetani, kama alivyo mchungaji kwamba ni mtumishi wa Mungu, na mganga na yeye ni mtumishi wa shetani. Kwa hiyo mganga na mchawi ni kitu kile kile. Ndio maana unapoona unamkimbia mchawi eti unaenda kwa mganga, ni sawa umetoka kwa pasta unaenda kwa prophet. Jua umeenda kujichinja huko huko kwenye ulimwengu wa shetani. Kwa hiyo kuona mganga unamuua ina maana unaharibu nguvu za giza zinazokuwa zinalenga kuharibu maisha yako. Ina maana hapo kwenye ulimwengu wa roho adui ameshashindwa, na kwenye ulimwengu wa mwili jua adui ameshaangamia kabisa. Lakini ndoto ya tatu, unapoota adui anapelekwa na kimbunga au na mafuriko pindi akikufuata. Je, ulishawahi kuona unakimbia na adui anapelekwa na kimbunga au anachomwa na kitu fulani, anaanguka au anageukiwa, anaanza yeye mwenyewe kukimbia, anakimbizwa? Hayo yote ukiwa unayaona ndotoni, jua ina maana adui ameshindwa, uchawi umemrudia na giza limeanguka mbele yako. Lakini ndoto ya nne, unapoota unamuua mnyama yeyote aliyetaka kukudhuru, labda ni mbwa, labda ni fisi, ni nguruwe, ni popo, ni ndege, chochote kile kiumbe kwenye ulimwengu wa roho huwa ni viumbe vya kichawi vinavyokuwa vinalenga kuharibu maisha yako. Kwa hiyo unapoona umeua viumbe hivyo, ina maana umevunja nguvu za giza ambazo zilitaka kushambulia kiroho na kimwili. Kumbuka, wachawi, waganga, washirikina, watu wa giza wanatumia viumbe mbalimbali ili kutimiza majukumu yao. Kwa hiyo unapoona umekiua kilichotaka kudhuru, jua adui ameshaanguka na uchawi wake umeshaharibiwa au umeshamrudia. Tano na mwisho, unapoota unaharibu mapepo au unamtoa mtu mapepo au unamfungua mtu au mtu unamponya, hiyo ni ishara ya nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida ya kukanseli kila roho chafu, kukanseli kila uharibifu, kukanseli kila uchawi, uganga, ushirikina na chochote kile ambacho kinawafunga wanadamu. Kumbuka hapo Mungu anakuwa amekupa kipawa cha kuvunja, kuchinja na kuharibu nguvu za giza, kama inavyosema kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 kwamba Mungu ametupa mamlaka ya kuharibu nguvu zote za giza, lakini pia kutoweza kudhurika kwa kitu chochote. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Usiache kutuma maombi 12. Lakini pia usiache kutufuatilia, usiache kushare, kulike, kucomment ili watu wengi wapate kujua ujumbe wa Mungu juu ya maisha yao pale wanapokuwa wameota ndoto, lakini pia na mafundisho ya kujua ni namna ya kuweza kufanikiwa kiroho na kuwa nyota na mtu mkuu hapa duniani kama mpango wa Mungu ulivyo. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, usiache kufuatilia mafundisho yetu, lakini pia tuna ushauri, tuna vitabu ambavyo vitaweza kukusaidia ili uweze kujengeka, kufanikiwa, kustawi, kuwa nyota na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.